Tusaidia angalau wamepelekwa hospitali na wengine wamko hapa kwa ajili ya kusaidia ile hali na kuokoa. Naitwa Raymond Katana. Hii ni ajali imetokea hapa Magombe kwa Deborah. Kuna gari yetu ilikuwa imetoka inaenda port kushukisha container ya export. So katika ilipofika hapa kwa matano, ikapatana na ajali ya gari tatu. Sasa kati ya zile gari tatu moja ilikuwa ni ya kampuni yetu. Sitaweza kutaja jina la kampuni yetu, ila hiyo driver ameumia vibaya sana, na baadhi ya wale ambao walikuwa katika ile gari nyingine pia wameumia katika hali mbaya sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili askari walikuwa hapa na wananchi wa maeneo hilo wamekuja wakaweza kutusaidia, angalau wamepelekwa hospitali na wengine wamko hapa kwa ajili ya kusaidia ile hali na kuokoa zile bidhaa ambazo zilikuwa zimeanguka chini na zile container ambazo zimeanguka kama vile mnavyoona mahali hapa vile tumesimama pamoja na wananchi wengine wenzetu. Hakuna mwenye ameweza kuaga dunia, lakini ni kwamba wengi wale ambao wamepatikana ajali wamepata majeraha makubwa makubwa sana, wamepelekwa hospitali. Tunashukuru Mungu maana hakuna ambaye alipata ajali. Tunawaambia tu Mungu awasaidie angalau waweze kupata nafuu, ili kama waweze pia kukimu katika maisha yao, waendelee katika maisha yao ya kawaida.
Majina naitwa Hamisi Nyama Mosi. Hapa kuna mashimo makubwa makubwa ndio huwa yanasababisha hayo matrela. Wakawa wapeleke gari kwa makini, kwa polepole, wasiteremke mbio sana. Hapa wanaachia magari free sana, na hapa mahali pabaya sana. Kwa hivyo serikali ipate haja wazibe yale mashimo.
Majina langu naitwa Joseph Yeko. Chenye imetokea ambapo mimi nimeona kwa shuhudia kwa macho yangu, hii gari ambayo unaona imelala chini ndio ilikuwa imetoka Mombasa ikielekea nafikiri ni Nairobi ama maybe ni Kampala, kwa sababu mimi naona ni transit. Na chenye imesababisha hizi ajali zote ni hiyo gari ambayo ilikuwa inaenda kuelekea pande ya Nairobi, na gurudumu lake la mbele hii diski ndio ilipasuka. Kupasuka kwake ikachilok. Kulok, huyu dereva mwingine mwenye anaelekea Mombasa hakufahamu ni nini inaendelea, alimpiga taa ya kwanza, akampiga taa ya pili. Sasa yeye kwenda kuona gari ndio imeteremka na imeingia mkono yake. That is why ndio vile mnavyoona hapo kando hapo ndio amekongewa, lakini mahali ilikongewa ni kitu karibu 5 meters ndio ikafika mahali imesimamia. But mwenye makosti ni yule mwenye alikuwa anaenda Nairobi. Ile gari nyingine ambayo ilikuwa inatoka Nairobi ikielekea Mombasa hakujua hata hakuona ni nini ilifanyika. Yeah, ndio ya Kenya Power, na vile imesimama hivyo hakufahamu. Alitaka tu kujiokoa, lakini alijaribu kupiga handbrake kujaribu ile emergency, lakini haikuwezekana. Lakini kichwa lake hii trailer ndio imemkuza na chassis ya trailer. Power ilikuwa na watu wawili ndani. Alafu hii ambayo imelala chini ilikuwa na gari, ilikuwa na dereva nafikiri na tanboy wake. Na hii nyingine ambayo ilikuwa inaelekea pande ya Mombasa ilikuwa na one person mbele, lakini ilikuwa kuna mtu alishuka ambayo niliona, nafikiri maybe ilikuwa ni ya mtu ya kampuni, sikuelewa sababu hizi magari naifahamu Interpret huwa inakuanga na dereva moja, na nikaona tu imeshuka vile imesimama, kupiga nduru tukakimbia kuja kumsaidia. Gari ambaye ilikuwa ni trailer inaelekea Nairobi ndio imetusaidia kuifuta ule jamaa ndani na chain ili tumuokoe, kwa sababu alifinywa ndani na akapata crack ya kichwa, ambapo tuwezi elewa sana, madaktari ndio wanaweza jua vile ameumia, lakini kwa sisi tumeona kweli aliumia kwa sababu damu ilikuwa imetoka, haikutoka mingi sana, lakini unaona tu huyo jamaa ameumia, lakini kuongea anaongea. Tali ambayo imepelekwa imerudishwa nyuma, nafikiri ni Mariakani, kwa sababu nimeona gari ambayo imeingizwa ilipeleka Mariakani. Mimi kwangu nitasema hivi, hapa hii ni mteremko ambayo tunaifahamu kila mara ajali hutokea, lakini kitu ambayo mimi naomba tu madereva wote wawe waangalifu, kwa sababu hii mteremko si mara ya kwanza. Magari mingi zimetokea hapa kwa ajali, na yale ambayo huwa inafanyika ni madereva wenzangu, mimi ni dereva mmoja wao. Yule dereva alikuwa na speed mingi, hao wa kupanda kuelekea Mombasa maspeed yao ilikuwa ni slow, hawakuwa na ile mbio, lakini huyu mwenye alikuwa ameteremka ndiye alikuwa na speed mingi. Lakini maajabu huyo dereva mpaka saa hizi ni maajabu, tanboy tu ndio mimi naona hako, lakini dereva mwenyewe alishuka na akaenda zake, ambapo sasa siwezi elewa ni nini ajali ikitokea, ndugu yangu, si utasema utajieleza vile iko, lakini kwa maajabu ile mimi nimeona na macho yangu asikufurahishwa. Then community wa hapa naye si wabaya, lakini kuna vitu wamebora bora, tulijaribu kuokoa kabla polisi kufika, na tukajaribu wale tumeweza, na nafikiri mnaona vitu kwa lam, mainjini ilitoka kwa hii container, na kuna zingine imechukuliwa vitu kidogo kidogo, sijaona injini ikichukuliwa, lakini vitu kidogo kidogo ya ile ya kupepa kwa mkono wa mapepa. Hata kuna gari ilikuwa hapa, kichwa cabin yake ilikuwa imekatwa, wameibomoa na wakaenda naye. Lakini tu na si community kitajali kitokea, naomba tu kwa uangalifu, isiyo kwamba ajali kitokea tuibe. Hiyo si vizuri. Hakika hiyo si vizuri. Mimi naona tu muokoe kwanza wale ambao wameumia, alafu tuangalie ni nini. Hata kisio vizuri uibe kitu ambaye gari imeanguka kwa barabara. Si vizuri.
Asante sana.
Yeah.
Hii imekuwa ni Mwanga Mashinani na mimi ni mwanahabari wako Raymond Murutu. Tunasema FIXTV, we can fix it.